Sasa na hali ya hewa tulionayo ya mvua, nasisitiza sana abiria wasiwahamasishe madereva kukimbia. Mwendo kasi ni hatari. Sasa ukijumlisha mwisho wa mwaka na hali ya hewa tulionayo, abiria akiona hali ya hewa sio nzuri, dereva anachelewa. Msisitize kwamba dereva tunawahi tusiwahi, hapana. Heri wachelewe wafike.
Mwajiri anahitaji gari lake lifike mapema. Tajiri wa Katalama au agent wa Katalama na agent wa Alizi au agent wa Zuberi anataka Zuberi itangulie. Usipotembeza kwa mwendo ule, kesho huna kazi wanaotaka wao. Huyu agent anakuripoti kwa tajiri yako kwamba huyu dereva hatufai, gari namba fulani imeondoka kabla muda fulani, katupita fulani.
Madereva wakati huo wafanye ajali, wanaofanya ajali ni watu ambao ni mameneja, ni wakurugenzi ambao wamevamia udereva kwa ajili ya kwenda likizo. Hao ndio wanaenda vibaya barabarani. Hawa kila siku ni kazi yao hiyo hiyo, udereva hujabadilika. Lakini kuna mtu alikuwa anaendesha gari yake, anatoka Mbezi hapa kwenda Muhimbili ndio ofisini kwake. Sasa naona naye anataka aende Kigoma kwa wazazi wake, naye anaendesha, lakini amezoea hapa kuendeshwa na dereva wa serikali. Hao ndio wenye shida. Na ukiona siku ajali nyingi utaona zimesababishwa aidha na gari ndogo hivyo.
Abiria wengi ndo tunachangia ajali kwa sababu tunataka magari ya mbio na kuwahimiza madereva waende mbio, ambao baadaye kukitokea ajali si ndo wa kwanza kulaumu. Lakini madereva wengi nafikiri siku hizi kidogo wameelimika, wanakwenda mwendo ambao abiria wanafurahia. Sijajua kwenye basi hili ndo nimepanda, baada ya safari naweza nikajua naye dereva yuko vipi, lakini nishasafiri safari mbili tatu, ilikuwa ni mwendo mzuri na madereva alikuwa anakwenda vizuri.
Kwanza nitaanza kumkemea yule abiria, kwani kwenye lile gari hajakodi yeye peke yake, tuko wengi. Sasa na ajali ikitokea sio kama yeye peke yake, tunaathirika wengi. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa kweli yule aliyeongea, anayemsisitiza dereva hivyo, yani nachukua hatua yeye, mimi kama mimi nitamwambia haiwezekani kuongea mambo kama hayo. Wewe unatakiwa umwambie dereva apunguze mwendo, sio aende mwendo wa kasi.
Wanapokwenda kutafuta huduma kwenye stendi ya mabasi ya Magufuli, kuhakikisha kwamba moja, wanaenda ofisini, lakini pili, wanakuwa kwenye eneo la gari ambako inafanya ili, na la tatu, hakikisha kwamba wanapopewa huduma basi kama ni ticket, kama ni huduma ya ticket, kuhakikisha kwamba wanapewa ticket ambayo ni electronic, ili kimsingi tuweze kuwa katika utaratibu ambao ni utaratibu ambao serikali imeelekeza. Asije akatokeza mtu akapewa tiketi ambayo sio electronic, ambayo kimsingi inaweza kaleta changamoto kwenye usafiri.
Mtazamaji wa EATV, nipo katika kituo cha mabasi cha Magufuli kilichopo Mbezi hapa jijini Dar es Salaam. Kitu kikubwa ambacho abiria wameanza kuaswa ni kwamba kutowachochea madereva waweze kuongeza mwendokasi ili waweze kuepusha zile ajali ambazo zinaepukika. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha basi cha Magufuli hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.